Chuo cha Kodi ambacho kinamilikiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kitafanya mahafali yake ya 17 hapo siku ya Ijumaa tarehe 22 Novemba mwaka huu hapa hapa chuoni. Katika mahafali hayo tunategemea mgeni rasmi atakuwa ni Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, mbunge. Na mahafali haya yatafanyika katika ukumbi wetu wa multipurpose ambao tumezoea kufanyia mahafali miaka yote ya karibuni. Katika mahafali hayo watahitimu wanafunzi waliosomea wakapata vyeti vya ngazi mbalimbali, tukianza na ngazi ya cheti, stashahada, tukienda mpaka stashahada, lakini bachelor degree, yani degree ya kwanza, stashahada ya uzamili, yani postgraduate, katika ngazi hizo. Lakini zaidi ya kutoa vyeti, Mheshimiwa mgeni rasmi tunategemea pia aweze kutoa zawadi kwa wale wahitimu waliofanya vizuri zaidi ya wengine. Wote wamefanya vizuri ndio maana wamehitimu, lakini wapo waliofanya vizuri zaidi. Lakini pia tutamuomba pia atoe zawadi kwa wale wanaoendelea ambao hawajafikia ngazi ya kuhitimu lakini wamefanya vizuri zaidi. Kwa mchanganuo ni kwamba tutakuwa na wahitimu 417, na kati ya hao wahitimu 236 ni wanaume na wahitimu 181 ni wa kike. Kizidi kuchanganua, kati ya hao wahitimu 417, wahitimu 195 watatunukiwa cheti cha uwakala wa forodha cha Afrika Mashariki. Hawa wanakuwa ni mawakala wakati wa kutoa na kusafirisha mizigo bandarini na katika mipaka yetu. Lakini hiki ni cheti cha Afrika Mashariki, tunakiita CFFPC. Wahitimu 28 watatunukiwa cheti cha usimamizi wa forodha na kodi, yani certificate in Customs and Tax Management, kwa kifupi CCTM. Na wahitimu 61 watapata stashahada ya usimamizi wa forodha na kodi, tunaita Diploma in Customs and Tax Management, yani DCTM. Na wahitimu 119 watatunukiwa shahada ya usimamizi wa forodha na kodi, yani Bachelor Degree in Customs and Tax Management, kwa kifupi BCTM. Na mwisho wahitimu 14 watatunukiwa stashahada ya uzamili katika kodi, yani Postgraduate Diploma in Taxation. Hawa ni wale ambao walishasoma degree ya kwanza wamekuja kubobea katika eneo la kodi. Mahafali haya ya 17 yanafanyika wakati chuo chetu kinajivunia mafanikio mengi katika utekelezaji wa mpango mkakati wa tano wa chuo. Chuo sasa hivi kinatekeleza mpango mkakati wake wa tano ambao tumeuoanisha mpango mkakati wa sita wa mamlaka katika utekelezaji wa shughuli za chuo. Fanikio moja kubwa kwamba mwaka huu chuo kimeanza utekelezaji wa kutoa elimu masafa. Tunaanza kutoa elimu kwa njia ya mtandao ili kuweza kufikia wanafunzi nchi nzima. Ukienda kwenye vyuo utakuta kuna kitengo kinaitwa Open Distance Electronic Learning, yani ODEL. Sisi mwaka huu tumeanzisha kitengo hicho. Tutaweza kufundisha wanafunzi tukiwa hapa, wanafunzi wakiwa mikoani wanaweza kuhudhuria mafunzo online, wakasikiliza, wakauliza maswali na tukajibizana kwa wakati mmoja. Elimu masafa ina faida nyingi. Kwanza, tutaweza Watu wengi, wanafunzi wengi kwa mara moja, kwa wakati mmoja, lakini kwa gharama nafuu. Kwa hiyo tutaweza kufundisha watu wengi kwa kutumia ODL au elimu masafa. Chuo hiki kimejikita katika kutoa mafunzo kwanza kwa wafanyakazi wa mamlaka ya mapato ambao wanasoma kila siku hapa, wanasoma kozi mbalimbali, lakini kwa umma tunatoa elimu ya forodha na kodi kwa ngazi ya cheti, ya diploma, degree mpaka na postgraduate. Vile vile tunashirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutoa elimu katika level ya masters. Na chuo hiki kina ithibati ya serikali, yani kinaruhusiwa kutoa mafunzo kupitia NACTE. Baadhi ya kozi zetu zimepata ithibati ya TCU, yani Tanzania Commission for Universities. Pamoja na kutoa mafunzo, vile vile chuo hiki kinatoa ushauri elekezi kwa mamlaka ya mapato, lakini kwa mamlaka za mapato za nje ya nchi. Mfano Zanzibar tumeshafanya sana, Sudani ya Kusini tumefanya, na nchi zingine kama Botswana. Sasa hivi tunataka kujielekeza Somalia, ambao nao wanajenga mamlaka zao za mapato. Sasa kufanyika kwa mahafali ya 17, wahitimu wanahitimu na ni fursa ya kuongeza wahitimu na kufurahia, lakini pia tunajifanyia tathmini ya mafanikio ya shughuli ambazo tumezifanya kama hilo ambalo nimesema la kutoa elimu masafa. Na tumealika wageni kutoka ndani ya nchi, tumealika wageni wengi tu kutoka serikalini na kutoka sekta binafsi, tunao wadau huko, lakini pia tumealika wageni kutoka nje ya nchi, na sasa kutoka kwenye mamlaka za mapato ya nchi jirani na marafiki zinazotuzunguka tumewaalika. Kwa hiyo tutakuwa na wageni wengi.